Chache kabla ya saa 6 usiku, Wizara ya Afya imepokea chanjo ya AstraZeneca huku wahudumu wa afya na maafisa wa usalama wakitarajiwa kuwa kipaumbele katika awamu ya kwanza ya chanjo hiyo kabla ya kufikia wananchi.
In our country.
Dozi takriban milioni 1.02 za chanjo ya korona maarufu AstraZeneca zimewasili nchini hapo jana usiku katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta, Nairobi. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe pamoja na maafisa wengine wakuu nchini walipokea chanjo hizo zilizosafirishwa na shirika la UNICEF kupitia ndege ya Qatar Airways. Baadhi ya waliopokea chanjo hizo ni Maniza Zaman ambaye ni mwakilishi wa Kenya shirika la UNICEF na Daktari Rudi Eggers mwakilishi wa shirika la afya duniani nchini Kenya.
The vaccine for the first time in our country. We've been fighting COVID-19, we've been fighting this virus, but we have been fighting it with rubber bullets. But this time round, what we have received here is the equivalent, metaphorically speaking, to acquisition of machine guns, bazookas, and tanks.
Wahudumu wa afya, maafisa wa usalama na walimu ni baadhi ya wale watakaopewa kipaumbele katika awamu hii ya kwanza ya chanjo ya korona. Mkenya wa kwanza anatarajiwa kuchanjwa siku ya Ijumaa na wenye matatizo ya kiafya na kina mama wajawazito hawaruhusiwi kupokea chanjo hii.
And I want to make an appeal to the general public. Let us heed to the advice from the national government, the advice from the Ministry of Health, the advice from the Public Health Department, that all of us should embrace and accept vaccination.
Chanjo hizo zinahifadhiwa katika hifadhi ya serikali eneo la Kitengela. Baada ya hapo zitasafirishwa hadi maeneo 7 zilizotengwa na serikali ambapo baadaye zitachukuliwa na kusambazwa katika hospitali za rufaa nchini, za kaunti na zile za kibinafsi.
And we want to say that this
Awamu ya pili ya chanjo hii inatarajiwa kuingia nchini mwezi Julai, ikilenga Wakenya milioni 10, haswa wale wenye umri wa zaidi ya miaka 50 na wote wenye umri wa miaka 18 na zaidi na walio na hali za kudumu za kiafya.